Karibu twende nalo. Moja kwa moja ni kwamba viongozi wa kidini wamewahimiza Wakenya waeneze furaha msimu huu wa sikukuu licha ya changamoto za kiuchumi wa Kenya. Hata hivyo, wamehimizwa wawe na imani ya hali bora ya baadaye na kumtegemea Mola kwa baraka zake. Mwanahabari wetu Kasichana Masha alikuwa miongoni mwa wale walioingia makanisani siku hii ya leo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Waumini katika sehemu mbalimbali nchini walikusanyika makanisani kusherehekea Krismasi. Katika kanisa la Holy Family Basilica jijini Nairobi, waumini walishiriki kwenye nyimbo za Injili, nyimbo za Krismasi, ngoma na mahubiri.
Christmas 2025 is the year of hope. We haven't closed the year of hope yet.
Na hapa Askofu Mkuu Philip Anyolo alisema kuwa Krismasi ni wakati wa kutafakari, kushukuru, upendo na matumaini, akikariri umuhimu wa umoja, huruma na huduma kwa kila mmoja.
We have a lot of economical challenges and many other issues that can hinder any joy. As we talk, we have lost already many Kenyans on the streets, on the roads, traveling back to their places where they would have enjoyed being together as families. But this one also mentioned, we still want to believe God is with us.
Kadhalika aliwahimiza viongozi wadumishe uhuru, kujiepusha na siasa za mgawanyiko na kujitahidi kujenga jamii inayojali, jumuishi na inayostawi.
To maintain sobriety in these areas in this time, because many a time politics is confused with anything that we want to talk about. But here I think Jesus Christ, born in circumstances that were also so political, he stood aside, or his message stood aside to bring peace and to give people hope, to bring the star that people would follow.
Waumini hao walikuwa na jumbe za kutia moyo za Krismasi.
We should love one another, we should share, we should see our neighbors eating the way we are eating, and even the environment.
Ninashukuru Mungu kwa sababu niko na nawatakia Wakenya upendo, wakuwe na upendo kama wenye tumefunzwa siku ya leo, yani washare chenye wako nazo na wengine ambao hawana uwezo.
Kuambia watu wamrudie Mungu kwa sababu kuna changamoto katika maisha ya binadamu, lakini ukimwamini Mungu hakuna jambo iwezekani.
Ujumbe kutoka makanisani hii leo ulikuwa mmoja tu: Krismasi ni siku ya kueneza upendo na kugawa na wale wasiojiweza. Nikiripotia Darubini, jina langu ni Kasichana Masha.